Your Excellency the Deputy President, endelea kufanya kama ulivyoamrishwa na watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Ulizunguka kila kona. Wachana na hawa watu ambao wanatembea kila wakati wakiongea mambo ambaye hatujui ni akina nani wametumana. Na kama tungekuwa Kiambu, ningekuwa nimeuliza watu wa Kiambu kama ni wao wametuma Kimani Ichungwa. Ile kiti amepewa ni kubwa ya kutuleta pamoja ndio tu support agenda ya serikali. Lakini the same people wanatakiwa wafanye kazi na wao, na waambie haja ya kushikilia business ya serikali, ndio hao anaenda akitusi na akikanyanga. Na nataka kusema hakuna pahali anaenda. Your Excellency, hao tuachie tudeal na wao. Siku ile ingine ilikuwa Mwangi Kiunjuri. Nikamjibu, saa hii amenyamaza. Saa hii sasa tuko na Kimani Ichungwa ati the leader of majority. Nataka kumwambia hiyo malingo ako nayo na kisugu mingi, hakuna change inaleta kwa hii economy. Kama kazi si kushikanisha watu, tujue venye tutainua akina mama boga, watu wa boda na wale wengine wote kulingana na venye tulisema wakati tulikuwa tunatafuta kura. Lakini I want to talk to the president. Your Excellency, I remember one of the Saturday that you called us at the State House immediately after the tour of Murang'a County. And I remember amongst the many things that we discussed there, uliambia wenye walikuwa na impeachment ya Gachagua that hiyo maneno hutaki kusikia na ikome na ikome na ikakoma. Meaning, these are your people. Na ukiwaambia wanawacha. Does it mean saa hii tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha ndio sasa iende ikisema Gachagua ni tribalist, Gachagua ako hivi, Gachagua ako vile? Bas, ongea. Kama wakati huo mwingine uliongea na hiyo ikaisha na ikakwamia hapo, kwa nini huongei? Na ndio unaona Kimani Ichungwa anaongea in front of you. Tulimuona kule Bungoma, tukamuona kule Kisumu, Rongai tulimsikia the other day. Juzi alikuwa kule Murang'a Mathioya, na maneno ni ile ile. Kwani huyu mwanaume anafikiri yako na nini wanaume wale wengine, especially the deputy president hana? Ndio kila wakati ni kukemea, kukemea, kukemea.